Habari Dr. Heri.
Habari Lea, unaendeleaje?
Naendelea salama kabisa, sijui wewe na unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, siku imeenda vizuri na bado inaendelea vizuri, safi kabisa.
Pole na hongera kwa kazi. Uzuri mmoja wa kazi zetu na ubaya mmoja wa kazi zetu sisi, unaweza ukasema kwamba umemaliza kazi, lakini ndio kumbe ukipigiwa simu baada ya dakika 2 kwamba kuna kitu unahitajika, labda unahitajika hospitali au mimi kunahitajika kwenye tukio fulani.
Mm.
Kwa hiyo kazi ikaanza upya. Kwa hiyo hatutakii kurelax sana.
Ah, hiyo ni kweli kabisa, simu zinapigwa saa yoyote.
Ehe, basi na kusema hivyo ina maana tuanze kujitambulisha sisi ni wakina nani. Mimi naitwa Leah Mushi, mimi ni mtaalamu wa mawasiliano, mwana mawasiliano.
Mhm.
Nafanya kazi nyingi, nafanya kazi kama mwandishi wa habari, nafanya kazi kama afisa mawasiliano, nafanya kazi kubwa zaidi ambayo naifanya sasa hivi ni mitandao ya kijamii na vile vile kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari kwenye masuala ya mawasiliano.
Mhm.
Na wewe mwenzangu,
Lea nguli huyo. Mwanahabari nguli.
subiri ujitambulishe uone utakavyonimaliza.
Mimi bwana, hamna. Mimi naitwa Heri Tungaraza, ni daktari lakini kikweli nimebobea kwenye saratani. Kwa hiyo mimi ni daktari bingwa wa saratani. Lakini zaidi ya hapo pia mimi ni tunasema mtu ambaye anapenda sana au ni mtaalamu wa kitu kinaitwa wellness au namna ya kukinga afya yako, lakini pia ni mtu ambaye mtu wa mazoezi sana, kwa hiyo napenda fitness sana na vyote hivyo ambavyo nimevitaja wellness, fitness na saratani, kuna sehemu vinakutana hapo. Kwa hiyo unafanya mazoezi upungue na afya njema, lakini unafanya mazoezi pia kupunguza saratani, kwa sababu mimi ni daktari bingwa wa saratani. Kwa hiyo kazi zangu ni kutibu saratani, lakini pia ni kuzuia. Nazuiaje? Natoa elimu kwenye magazeti naandika, wakati mwingine napata muda kwenda kwenye maredio na TV, kuwaelimisha watu kuhusu saratani, afya na mazoezi. Kwa hiyo ndo Heri huyo. Yeah, Heri Mtanzania anayependa afya, anayependa kuzuia saratani. Yeah,
Nyinyi, wewe mwenyewe unajiita Heri, lakini sisi wananchi wa kawaida tunakuita Dr. Heri.
yeah, Dr. Heri.
Nashukuru. Aya, sasa of course kama ulivyotusikia sisi na ni Watanzania na ndo hizi ni taaluma zetu.
Mhm.
Kila mtu ni nguli wa eneo lake, na tumeona kwamba tuna wajibu pamoja na kuwa sisi ni waajiriwa wa maeneo mbalimbali na vile vile tunafanya kazi consultants maeneo mbalimbali, lakini tukaona tunatumiaje taaluma yetu, tunatumia basi kwenye kuisaidia jamii, kuelimisha jamii.
Ndio.
Mimi niko kwenye kuelimisha jamii, kuhabarisha na kufanya vitu mbalimbali, lakini pia kwa kutumia fursa ya kuwa na nguli, mtaalamu, daktari bingwa, ndio tumeona tukutane ili tuzungumzie kitu kimoja ambacho ni nini?
Mhm. Mm. Mm. Saratani.
Kwa hiyo sisi kipindi chetu kitakuwa tunazungumzia saratani. Lengo ni kuelimisha wananchi, lengo ni kuhabarisha wananchi, lengo ni kuwajengea uelewa vile vile wa mambo mbalimbali, lakini yote ambayo yanahusiana na saratani, lakini kama ambavyo Dr. Heri ameeleza, ili basi uwe na afya njema, ili uweze kuishi vizuri. Haijalishi haujapata, haijalishi umepata, haijalishi umepata, umepona, au kuna mtu katika familia yako au katika jamii yako ambaye anaugua saratani, basi sisi tutakupa taarifa ambazo zitakusaidia, si ndivyo Dr. Heri?
Ndio maana yake mimi kama daktari nahisi nikikaa kwenye chumba changu cha daktari au kule wodini kutibu haijitoshelezi. Kwa hiyo natumia huu muda kutoka nje ya wodi na kliniki kukutana na wananchi ambao bado wana afya zao nzuri kabisa. Tunawapa taarifa ambayo ni sahihi kabisa, ambayo imefanyiwa utafiti na mashirika yetu ya afya na serikali zetu ambazo zinaongoza wizara zetu za afya zinaamini kisayansi kabisa hizi taarifa. Kwa hiyo ni njema kabisa ili wewe uendelee kuwa na afya njema, usipate saratani. Na tukaamua tuongelee saratani kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu nyingi tu, lakini moja ni kwa sababu wengi ambao wanaishi chini ya jangwa la Afrika wanazungumza Kiswahili, hiyo ni moja. Lakini pia saratani kwa Kiingereza inaitwa kansa, na maneno mengi ambayo yanatumika kutibu saratani yako kwa Kiingereza. Tukasema tukiendelea kuzungumzia saratani kwa Kiingereza, kuna ndugu zetu wengi sana wanaweza wakaendelea kubaki nyuma Kwa sababu kitu kingine ambacho tunakiona sasa hivi ni kwamba watu hawaelewi hili swala la saratani, sio kwa sababu hawaambiwi, lakini inawezekana wanaambiwa kwa lugha ambayo sio sahihi. Kwa hiyo sisi tutaongea kwa Kiswahili kuhusu saratani ili habari ifike nyumbani, na tunaamini ikishafika nyumbani saratani haitakuwa tishio kama ilivyo tishio sasa hivi.
Kweli kabisa, ulichosema ni kizuri kwamba mtu akisikia saratani sasa hivi, watu wengi kwenye jamii kuna watu ambao wamepata. Mimi mwenyewe kwa nini wewe of course ni daktari bingwa, lakini mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa na mgonjwa kwenye ngazi ya familia, mama yangu mdogo aliumwa saratani na akafariki kutokana na saratani.
Uniambie.
Kwa hiyo ni ugonjwa ambao tulikuwa tunauogopa sana. Kwa hiyo hata kuzungumzia mtu tayari unaogopa. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo tutafanya, ni ugonjwa mbaya, ni moja kati ya ugonjwa ambao unaua watu wengi zaidi duniani na ziko za aina mbalimbali.
Ndio.
Zote hizo tutazungumza hapa ili tu usiogope, bali ujue jinsi ya kujikinga, kujilinda na kujitibu na mengine mengi.
Kabisa kabisa. Hatutakii kufanya saratani kama kitu kinaitwa kwa Kiingereza wanasema tabu, kitu ambacho hakizungumziki. Ni kitu ambacho lazima tuzungumzie kuhusu hicho kitu kwa sababu kipo. Hatutaweza kusema kwamba kipo. Kwa hiyo kitu kikwepo tunakizungumza, na tukikizungumza itakuwa rahisi kuweza kujua namna gani tunapingana nacho au tunajisaidia kuepukana nacho.
Na kikubwa zaidi sio kama tu sisi tutakuwa tunazungumza, lakini pia tutatoa fursa watu watuulize maswali, tutakuwa tunazungumza kwenye maeneo mbalimbali. Tayari sisi tunazungumzia labda kwenye mikutano au kwenye nini, lakini hapa tunakuja tutazungumza na yeye kwa njia za mitandao, utatupata kwenye mitandao mbalimbali. Kwa hiyo utaweza kutuuliza maswali, tutaweza kujibu, lakini haitakuwa kipindi cha labda saa nzima kuzungumza, hapana. Hatutazungumza zaidi ya dakika 15 katika kipindi kimoja. Kwa hiyo labda tutajibu maswali, tutafanya nini, lakini kwa Kiswahili, kwa lugha rahisi. Tutakuwa labda na watu mbalimbali, kama mtataka labda tumuite shuhuda au tumuite nani, vyote tutakuwa navyo ili kuweza kukupa wewe uelewa wa kitu tunachokizungumzia. Labda kwa kumalizia, nini utawaambia?
Sawa. Tunategemea kufanya haya mazungumzo mara moja kwa wiki. Kwa hiyo wiki moja dakika zako 15 unakuja unatusikiliza kwa lugha nyepesi sana. Sisi tumesema ni manguli, lakini lugha yetu itakuwa sio tu ya Kiswahili, lakini hatutumii misamiati migumu, itakuwa midogo, sio ya kitaaluma sana, ili uweze kujiongea karibu na tukazungumza pamoja. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante. Basi na leo ndio wazungu wanasema tumejiintroduce. Leo tumejitambulisha kwako. Karibu uangalie vipindi vyetu vingine. Tunaanza kwa kitu kimoja kimoja. Labda tutaanza kwa kuzungumzia nini? Tuanze kwa kuzungumzia nini? Kuwatambulisha watu saratani ni nini, si ndivyo dokta?
Inabidi tujue saratani ni nini kabla tujaanza kuzungumzia. Kwa hiyo saratani ni nini?
Karibu kwenye kipindi kinachofuata ujue saratani ni nini.